Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa studio, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watoto wa majumbani mnaonitazama kupitia Hebron TV kutoka hapa ENCC Mji wa Bwana, The Mountain of Peace and Excellence. Hii ni Hebron TV. Karibuni sana, tunawapenda. Karibuni katika kipindi cha watoto kutoka ENCC Mji wa Bwana. Tuko na watoto kutoka studio. Hawa ni watoto wetu hapa Mji wa Bwana. Watoto wa Mji wa Bwana wanawapenda sana watoto wa majumbani. Watoto wa Mji wa Bwana tunawapenda watoto wa majumbani? Ndio. Wapungeni mikono. Punga mkono, punga mkono, punga, punga. Mtoto wa nyumbani anakuona. Mtoto wa nyumbani mpungie mkono mtoto wa studio. Sasa hivi ni zamu ya watoto wa majumbani. Watoto wa majumbani tupungieni mikono hapo tu mlipo. Wow, nimekuona wewe, ubarikiwe. Na mimi nakupungia, mpunga mkono, punga mkono. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wazuri mliopo studio na majumbani, karibuni sana katika kipindi chetu cha watoto kutoka ENCC Mji wa Bwana. Watoto wazuri, leo mko na mimi mwalimu wenu Elizabeth. Mwalimu nani? Elizabeth. Watoto wa majumbani, mimi naitwa mwalimu Elizabeth kutoka ENCC Mji wa Bwana. Watoto wazuri mliopo nyumbani, leo mwalimu nimewaandalia vitu vingi vizuri sana. Leo tutaenda kusikia neno la Mungu, tutaimba, tutacheza. Wangapi wanapenda kuimba? Punga mkono nione. Wow, good. Mtoto wa nyumbani, najua una wimbo mzuri. Unapenda kuimba eh? Unapenda kucheza? Basi leo tutacheza pamoja na watoto wa studio, tutaimba pamoja na watoto wa studio, tutajifunza mambo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi leo mwalimu wenu niko na darasa la utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Niko na darasa la utukufu kutoka ENCC Mji wa Bwana. Kutoka wapi? ENCC Mji wa Bwana. Wow, hii ni Hebron TV, the Mountain of Peace and Excellence. Karibu sana. Amen. Kwa kuanza kabisa, watoto wazuri, tunataka tufungue kipindi chetu kwa maombi. Hapa studio siko peke yangu, niko na mwalimu mwenzangu, Mwalimu Rehema. Mwalimu nani? Rehema. Ehe, watoto wazuri, kwa kumheshimu Mungu, naomba tusimame. Mtoto wa nyumbani, kwa kumheshimu Mungu ulikokaa, simama. Simama mtoto mzuri. Tusubiri mtoto wa nyumbani asimame, tufungue kipindi kwa maombi. Nami nitamkaribisha Madam Rehema aje tufungulie kipindi chetu kwa maombi. Watoto wazuri, pasha makofi kwa ajili ya Mwalimu Rehema anapokuja. Pasha, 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 pasha. Makofi matatu. Wa, wa, wa. Mwalimu Rehema, karibu tufungulie kipindi chetu kwa maombi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watoto, kwa kumheshimu Mungu wote tufumbe macho yetu. Jehova uliye Mungu wetu na Baba yetu, tunakubariki na kukutukuza mno. Tunakushukuru wewe peke yako Jehova, kwa kuwa ni wewe tu ndiye uliyetulinda. Umetulinda juma nzima Jehova Mungu wetu, na leo umetufikisha tena nywani mwako. Tunakushukuru wewe. Tunasema asante kwako Jehova Mungu. Asante Mungu mwema. Tazama wakati huu watoto hawa na watoto walioko manyumbani tunaenda kujifunza Mungu mambo yako. Tunakusii utusaidie. Tufundishe Roho Mtakatifu. Watoto hawa na watoto walioko manyumbani wakayajue zaidi yale ya kiungu Mungu wetu. Baba, ni katika jina la Yesu watoto hawa na wakabidhi mikononi mwako pamoja na mwalimu wao na watoto walioko manyumbani pia. Ni katika jina la Yesu ninaomba haya na kuamini. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mbona mmepoza watoto wazuri? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Namna hiyo. Asante sana Mwalimu Rehema kwa ufunguzi wako mzuri. Mungu mwema azidi kukubariki na kukutunza. Amen. Watoto wazuri, nimesema leo tuna mambo mengi mengi, si ndio eh? Tuna mambo mengi mengi mengi, lakini tunaanza na kujifunza neno la Mungu. Kujifunza nini? Neno la Mungu.
Nataka mniazime masikio yenu. Mshikeni masikio hivi. Shikeni mtoto wa majumbani, shika sikio hivi. Ehe. Nataka mnipe masikio yenu mwalimu afundishe neno. Shika sikio tena hivi. Good. Kwa watoto wazuri, nataka mtulie mwalimu anapowafundisha neno. Mtoto wa nyumbani hapo ulipo, kaa kwa utulivu. Mwalimu Elizabeth sasa anaenda kuwafundisha watoto neno zuri sana. Sema neno zuri sana. Neno zuri sana. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
For you and for me, Jesus is the best.
Leo tunaenda kujifunza kuhusu upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu nini? Upendo. Watoto wa majumbani, leo tunaenda kujifunza kuhusu upendo. Amen. Tunaenda kujifunza kuhusu upendo, upendo, upendo. Semeni upendo. Upendo. Semeni upendo. Upendo. Ehe. Upendo ni nini? Nataka leo mwalimu na wanafunzi tuna share. Upendo ni nini? Nani anajua kuhusu upendo jamani? Upendo ni nini? Good. Ehe, dada mzuri hapa anajua kuhusu upendo. Hebu mtoto wa manyumbani sikia kuhusu upendo. Mtoto wa studio anataka kutuelezea nini maana ya upendo, si ndio eh? Aya, karibu Debora.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Debora. Maana upendo ni kumjali mwenzako, kumpenda mwenzako, kumsaidia kwa kila jambo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeye amesema maana upendo ni kumpenda mwenzako, kumjali mwenzako, kumsaidia kwa kila jambo. Si ndio? Inaleta maana nzuri eh? Unapompenda mwenzio akikomba msaada, si unamsaidia? Eti watoto wazuri, si unamsaidia? Hiyo ni mojawapo ya upendo. Mwingine ameongea dada. Sasa hivi namtaka kaka, kaka mzuri. Aniambie maana ya upendo ni nini? Mwingine, kaka mzuri. Kaka mzuri. Kaka mzuri. Kaka mzuri. Kaka mzuri. Kaka mzuri. Samuel, welcome.
Bwana Yesu asifiwe. Maana upendo kumjali mwenzako akiwa popote, uende ukamwangalie, umsaidie. Amen. Asante.
Wow. Amen. Jamani, mbona makofi kwa kaka Samueli for you. Amen. Mwana kuupendo kaka Samueli kasema ni kumjali mwenzio. Mwenzio anapoenda popote unaenda kumwangalia, huo ni upendo, si ndio eh? Lakini leo watoto wazuri nataka tujifunze upendo wa Mungu. Upendo wa nani? Wa Mungu. Tukisoma katika Yohana 3:16, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na nini? Mile. Mtoto wa nyumbani, bali awe na nini? Uzima wa milele. Amen. Hivyo ulivyo leo ni kwa matokeo ya upendo wa Mungu. Sawa watoto wazuri? Jiangalie ulivyo. Jiangalie ulivyo. Si ni mzuri? Si unapendeza? Mtoto wa nyumbani, si unapendeza? Si ni mzuri? Ehe, hivyo ulivyo ni matokeo ya upendo wa Mungu aliyotupenda. Sawa eh? Watu wazuri, Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ulivyo ni matokeo ya upendo wa nani? Wa Mungu. Sawa watoto wazuri? Ehe. Na mtu wa kwanza Kutufundisha upendo ni Mungu, sawa? Mungu alitufundisha upendo, alitupenda hata akamtoa Yesu, akamtoa mwanawe pekee kwa ajili yetu. Ule ni nini? Ni upendo, kwa sababu alikupenda. Hivyo watoto wazuri, nataka uone jinsi upendo ulivyo nini? Mzuri. Mtoto wa nyumbani unayenitazama, nataka uone upendo ulivyo mzuri. Ukiwa shuleni umpende mwenzio, mwenzako akiomba msaada, kwa sababu unampenda unamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unampenda, hata akiwa amepata shida, kama watoto wazuri walivyosema hapa, mwenzako anaumwa, unaenda kumtembelea kwa sababu unafanya nini? Nampenda. Mwenzako hana peni, una peni mbili, akikuomba unampa peni ngapi? Moja, kwa sababu unafanya nini? Unampenda. Ehe, pia watoto wazuri, kitu kingine nasikia huko mashuleni kuna ile tabia ya kununiana, yule kaninyima sijui biskuti, sichezi naye. Huo sio nini? Upendo. He, huo sio nini? Upendo. Msinyimane. Watoto wanaopendana wanapeana vitu, sawa eh? Watoto wazuri, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapendana hapa? Niwaone. Wangapi wanapendana? Wangapi wanapendana? Watoto wa nyumbani, wangapi wanapendana? Unampenda baba, unampenda mama, unampenda kaka, unawapenda wenzako shuleni. Nataka leo mwalimu aishie hapo ili mjue upendo jinsi ulivyo nini? Mzuri. Upendo jinsi ulivyo nini? Mzuri. Wangapi wamefurahi? Watoto wa majumbani, wangapi wamefurahi? Amen. Wangapi wamejifunza kitu kwenye upendo? Kuanzia leo mtakuwa mnafanyaje? Mtakuwa mnafanyaje? Mtakuwa mnacheza pamoja, sawa eh? Mtakuwa hamuibiani. Nyinyi watoto wa Mungu kwanza najua hamjui kuiba, si ndio? Hamjui kuiba, si ndio eh? Kwa hiyo mtakuwa mnapendana, mnacheza pamoja. Sawa, mtoto unayepo nyumbani, mtoto wa nyumbani, najua umenielewa, najua umefurahi, najua umejifunza kitu kuhusu upendo. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mzuri nitazama hapo nyumbani, wewe dada yangu mzuri, wewe mtoto mzuri uleketi hapo kwenye kiti, kwenye kochi, najua leo mwalimu Elizabeth amekufundisha kuhusu upendo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Aya watoto wazuri, sasa tunapata mapumziko mafupi, kisha baada ya hapo tunarudi kwa kitu kingine kizuri kabisa. Kwa kitu kingine kipi? Kizuri. Watoto wazuri, tunarudi kwa kitu kingine kizuri. Mtoto unayenitazama kupitia Hebron TV, naomba usiondoke hapo kwenye TV yako. Tunapata break fupi, alafu tunarudi kwa mambo mengine mazuri. Leo nimeahidi tutacheza, tutaimba, tutajifunza vitu mbali mbali. Kwa hiyo mtoto mzuri unayenitazama kupitia Hebron TV, na kuambia usiondoke kwenye TV yako. Tunarudi. Amen.
For you and for me, Jesus is the best.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana watoto wazuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe mtoto unayenitazama kupitia Hebron TV, na kukaribisha tena katika section ya pili ya kipindi cha watoto kutoka hapa ENCC Mji wa Bwana. Hapo awali watoto wazuri niliwaambia niko na darasa la utukufu. Amen. Amen. Sasa nataka mtoto wa majumbani afahamu kwa nini tunawaita watoto darasa la watoto la utukufu. Mtoto wa nyumbani, kwa nini watoto hawa tunawaita darasa la utukufu? Kwanza nataka niwaambie nini maana ya utukufu. Unaposikia utukufu unaelewa nini? Mtoto wa nyumbani, utukufu ni heshima ya hali ya juu iliyo kamili, yenye kupendeza, isiyo na dhambi, yenye kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa nyumbani, nitarudia tena, ni heshima ya hali ya juu Au iliyo kamili yenye kupendeza, isiyo na dhambi yenye kupendeza. Hiyo ndio maana ya nini? Utukufu. Sasa tunapowaita hawa watoto waliopo mbele yenu mnaowatazama kupitia Hebron TV kwamba ni darasa la utukufu, kwa watoto inamaanisha kwamba hawa watoto hawana dhambi. Sawa, eh? Hawajui kuhifadhi uchungu mioyoni mwao. Muda wote wanafurahi na wamejaa upendo. Hii ni sifa ya Mungu. Watoto mliopo nyumbani mnaotazama kupitia Hebron TV, narudia tena, kwa watoto, kwa nini tumewaita watoto? Ina watoto wa darasa la utukufu. Hii ina maana hawana dhambi, hawajui kuhifadhi uchungu moyoni, muda wote wanafurahi na wamejaa upendo. Hii ni sifa ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watoto wadogo ukimkosea sasa hivi, baada ya dakika 2 amesahau, amekusamee, anacheka. Sawa, eh? Hawajui kuhifadhi uchungu wowote. Hawa watoto wadogo wamejaa nini? Wamejaa upendo. Kama nilivyofundisha mwanzo kuhusu upendo, nyinyi watoto wadogo wa darasa la utukufu mmejaa upendo. Mnampenda mtu yoyote, hata kama mtu amekukosea, dakika 2 unaona tena unamkumbatia, wao mama, wao baba, si ndio watoto wazuri, si mnavyofanya, eh? Kwa sababu mmejaa nini? Upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo maana fupi kwa nini watoto hawa tumewaita darasa la utukufu. Watoto mliopo majumbani mnaotazama kupitia Hebron TV, hiyo ndo maana fupi ya watoto wa darasa la utukufu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtoto mzuri anitazama kupitia Hebron TV. Sasa tunaenda section ya pili ambayo ni maswali na majibu. Sasa mtoto uliopo nyumbani, nikupe siri moja nzuri. Mwalimu atatoa namba yake siku moja, alafu nitauliza swali, alafu we mtoto wa nyumbani utanijibu, utanipigia simu hapa studio, watoto wa studio watakusikia, nitakuuliza swali zuri, utanijibu, alafu utapokea zawadi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtoto unayenitazama kupitia Hebron TV, leo nataka ujifunze kwa watoto wenzako waliopo hapa studio. Bwana Yesu asifiwe. Maswali na majibu. Tunauliza maswali, wao wananijibu. Alafu Mwalimu Elizabeth anakuahidi kwamba siku moja atatoa namba yake, alafu ninauliza swali. Mtoto mzuri uliopo nyumbani unamwambia mama, baba, ili swali nataka nijibu. Unamwomba baba simu, unapiga hapa studio, mimi nitapokea, alafu utajibu swali, alafu tukipatia tunakupa zawadi. Mtoto uliopo nyumbani unanitazama kupitia Hebron TV, Bwana Yesu asifiwe, na imani umenielewa. Sasa watoto mliopo studio, Mwalimu Elizabeth aandaa maswali. Bwana Yesu asifiwe. Ameandaa nini? Maswali. Sasa tunaenda moja kwa moja kwenye maswali. Kumbuka kuna mtoto anakutazama. Hebu mpungie mkono mtoto anayekutazama kupitia Hebron TV, mwambie tunakupenda. Mwambie tena tunakupenda kwa sauti. Tunakupenda. Amen. Sasa watoto wazuri, swali letu la kwanza. Swali letu la kwanza. Mungu alimpiga Farao mapigo mangapi? Mungu alimpiga Farao mapigo mangapi? Mtoto wa studio, mtoto wa nyumbani anajua hilo swali. Yule mimi nimemwona kanyosha mkono. Yule pale amenyosha mkono. Yule pale. Ukikosea mtoto anakuona. Nimchague nani? Nataka mtoto mdogo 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 mdogo. Gradi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Gladness Pascal. Mungu alimpiga Farao mapigo 10.
Amepata mapigo mangapi? Mpongezeni.
Sasa mtoto utakayejibu swali utakuja hapa mbele, utasimama, utajielezea jina lako, ndipo utakapojibu swali. Sawa mtu wazuri? Bwana Yesu asifiwe. Aya, Mungu alimpiga Farao mapigo 10. Nataka mapigo mawili tu. Mtoto mmoja anielezee kati ya yale mapigo ambayo Mungu alimpiga Farao. Nataka mapigo mawili tu, mawili tu, mawili tu kati hayo. Amejibu dada, si ndio? Na hii mic inaenda kwa kaka. Kaka mzuri, karibu, jitambulishe jina lako, unaitwa nani? Afu tuambie mapigo mawili tu. Karibu kaka mzuri, hapa mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Joshua Baraka. Mungu alimpiga ni Farao ni mapigo ni mawili, maji kuwa damu na vyura nchi nzima.
Amen. Jamani, mpongezeni, mpongezeni.
For you and for me.
Jesus is the best. Mungu alimpiga Farao mapigo 10, lakini kaka Joshua leo ametuambia mawili kati ya yale 10. Mtoto wa manyumbani unayenitazama kupita Hebron TV, nimetaka kujua mapigo mawili tu ambayo Mungu alimpiga Farao kati ya yale 10. Na Joshua leo hii ametuambia maji kuwa damu na vyura nchi nzima. Ehe, hayo ni mapigo mawili kati ya yale 10 ambayo Mungu alimpiga Farao. Sasa Mwalimu Elizabeth anaendelea swali lake la tatu. Mtoto mzuri unayejibu swali, unatoka hapa mbele, unatazama kamera, then unajibu ili mtoto aliyepo nyumbani akuone vizuri, akutambue kwamba kumbe studio kuna rafiki yangu anaitwa Joshua. Sawa, watu wazuri? Swali letu la tatu. Biblia inasema mlee mtoto njia impasayo, naye hatoiacha hata atakapokuwa hata atakapokuwa ambaye hajaongea kabisa. Samueli kaongea. Ana. Biblia inasema mlee mtoto njia impasayo, na yeye mtoto huyo hatoiacha hata atakapokuwa nini? Karibu dada Ana, jitambulishe majina yako, utupe jibu.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Ana. Naenda kusema jibu. Hata atakapokuwa mzee.
Hata atakapokuwa mzee. Jamani, mpongezeni. Pasha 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 kwanza, pasha pasha pasha. 1 2 3 for you.
For you and for me.
Eme, mtoto wa nyumbani, Biblia inatuambia kwamba mlee mtoto njia impasayo, naye hatoiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu Elizabeth ana swali lake la 4. Mimi nauliza maswali matano tu, matano tu. Amen. Swali langu la 4 linasema hivi. Mungu alimtuma Yona aende Ninawi, lakini Yona bwana akakataa kwenda Ninawi. Yeye akapanda merikebu nyingine akakimbia zake. Akakimbilia nchi gani? Akakimbilia wapi? Yona alitumwa na Mungu aende Ninawi, lakini Yona akakataa kwenda zake Ninawi, akapanda zake merikebu akaenda nchi gani? Nataka hiyo nchi ambayo Yona alikimbilia. Nani hajaongea? Dada mzuri pale, njoo tuambie jina lako, alafu tuambie na jibu letu. Mtoto anayekutazama kupitia Hebron TV akufahamu. Sawa, mtoto mzuri?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Upendo Charles. Mungu alimtuma Yona aende Ninawi, akakimbilia Tarshishi.
Wow, jamani, pasha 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 pasha, mtoto aliyopo nyumbani, pasha pasha. Dada Upendo amenifurahisha sana. Mpashie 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 mpashie. For you, 1 2.
For you and for me. Jesus is the best.
Amen. Mtoto ulipo nyumbani unatazama kupitia Hebron TV, haya ni maswali na majibu tunaendelea nayo kutoka hapa ENCC Mji wa Bwana katika kipindi cha watoto, na tuko na darasa la utukufu. Mtoto ulipo nyumbani, ninauliza swali la mwisho kabisa katika section hii ya kipindi cha maswali na majibu. Swali langu la mwisho tunaenda kumgusia huyo huyo Yona. Sijaondoka kwa Yona bado. Sasa Yona badala ya kwenda Ninawi akaenda Tarshishi. Sasa wakati amepanda merikebu bwana, merikebu ikapigwa na dhoruba. Yona akatupwa na wale watu ambao walikuwa kwenye ile merikebu, akamezwa na samaki. Nataka mniambie, Yona alikaa tumboni mwa samaki siku ngapi? Mtoto aliyepo nyumbani anataka kujua, Yona baada ya kumezwa na samaki alikaaje tumboni kwa samaki hizo siku ngapi? Nazitaka. Mtoto anayekutazama kupitia Hebron anataka kujua. Hey, nani? Dada Joan, hujaongea kabisa, hujaongea kabisa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa John Nehemia. Yona alikimbia Tarshishi, alikaa tumboni kwa samaki siku 3.
Wow. Makofi kwa dada Joan.
For you and for me.
Yona bwana alimezwa na samaki afa akakaa tumboni siku 3. Mtoto unayenitazama kupitia Hebron TV, Yona badala ya kwenda Ninawi akakimbia zake wapi? Tarshishi. Lakini alivyopanda merikebu bwana, dhoruba, mawimbi kaanza kuipiga ile merikebu. Watu kwenye merikebu wakasema, tukubali, mbona tunapata dhoruba hivi? Afu kumbe Yona iko chini ya merikebu kapiga zake usingizi. Wale watu wakafanya msako, hawa wakamkuta Yona chini, wakamwambia ni wewe umelala wakati sisi tunapata shida. Yona akajielezea, mimi nilitumwa na Mungu niende wapi? Ninawi, lakini natoroka kuna Tarshishi ili dhoruba itulie, mnitupe mimi kwenye nini? Bahari. Mtoto wa nyumbani. Yona akatupwa kwenye bahari. Kumbe Mungu aliandaa samaki mkubwa anaitwa nyangumi. Anaitwa nani? Nyangumi akammeza Yona. Yona akakaa tumboni mwa samaki siku. Mwalimu Eliza anawaahidi mtoto uliopo nyumbani unayenitazama kwamba kipindi kijacho nitawaelezea habari ya Yona. Nataka tujifunze kuhusu Yona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na asante sana kwa kuwa nasi katika section hii ya kipindi cha maswali na majibu. Mtoto uliopo nyumbani, na kusi usiondoke. Kama una juisi mwambie mama, naomba juisi yangu, naomba na chakula changu, nikae hapa hapa. Nataka leo nijifunze na Mwalimu Elizabeth kutoka ENCC Mji wa Bwana na watoto wake wa darasa la utukufu. Kwa hiyo tunapata mapumziko mafupi, tunarudi kwa section ya mwisho ambayo inaitwa Aya kwa Watoto wa studio, inaitwa Aya kwa Aya kwa
Moyo.
Amen. Mtoto uliopo nyumbani unayenitazama kupita Hebron TV, ninakusihi usiondoke. Hii ni Hebron TV, the mountain of peace and excellence.
For you and for me, Jesus is the best.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watoto wazuri. Amen. Watoto mliopo nyumbani mnaonitazama kupitia Hebron TV, karibuni tena katika section yetu ya tatu au sehemu yetu ya tatu ya tulioandalia leo kupitia kipindi cha watoto wa darasa letu la utukufu kutoka ENCC Mji wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hasa mtoto uliopo nyumbani, section ya kipindi hichi kinachofuata ni kipindi tunachokiita Aya kwa Moyo. Mtoto amepewa mstari wa Biblia, ameukalili, maana Biblia inatuambia kwamba, niseme mtoto Mtoto uliopo nyumbani, Bwana Yesu asifiwe. Je, unapenda kutaka kujua? Amen. Sasa watoto wazuri, leo nataka kwanza mwasikie watoto wenzenu wa hapa studio, alafu tukishamaliza kuongea haya kwa moyo, Mwalimu Elizabeth atawaachia mstari mfupi tu wa kukalili mtoto wa nyumbani. Alafu kipindi kijacho nitataka unipigie simu afu uniambie umeukalili mstari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza muda, kuna watoto hapa waliopo hapa miongoni mwetu wana mistari yao walioikalili. Watoto wazuri, mko tayari? Upande huu mko tayari? Bwana Yesu asifiwe. Mko tayari? Upande huu mko tayari? Mko vizuri? Sasa kuna mtoto amekaa pale nyumbani kwao anataka kusikia mtoto mzuri wa kutoka ENCC Mji wa Bwana anayekutazama kupitia TV ya Hebron. Umekalili mstari wako vizuri? Kwa hiyo mtoto mzuri utakuja hapa mbele, utajitambulisha jina lako, alafu utamwangalia mtoto wa nyumbani, alafu utamwelezea mstari wako. Amen. Tumeelewana watoto wazuri? Wangapi umemwelewa mwalimu? Nyosha mkono nikuone. Karen, umemwelewa mwalimu? Hey, good. Mpigeni makofi Karen jamani. For you.
And for me.
Jesus is the best. Amen. Sasa watoto wazuri, tunaanza na mmoja baada ya mwingine. Leo nimekuandalia watoto wachache tu, sijakuandalia hata watoto wengi sana. Ila kipindi kijacho na wewe mtoto wa nyumbani nitakuwa najua umeukalili ule mstari mzuri ambao leo nimekuandalia. Amen. Namuomba kaka, nataka nianze na boys. Boy leo. Nani boy aliyekalili mstari wake vizuri? Kaka Joshua, karibu. Utatuambia majina yako mawili, alafu utatuambia mstari wako kwa moyo. Nataka umwangalie mtoto wa pale nyumbani anayekutazama ili na yeye ajifunze kutoka kwako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Joshua Baraka, ninaenda kusoma Mithali 10 mstari wa 4. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Amen.
Amen. Watoto wazuri wa studio, jamani, zawadi kwa kaka Joshua. Pasha pasha. Nataka mpashe pasha pasha. Pasha pasha Karen, pasha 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 pasha. Aubrey, pasha pasha pasha. Kuna mtoto anakuangalia upashi pale. Pasha pasha pasha. 1 2 for you.
For you
And for me. Best. Amen. Namtaka dada. Nimechukua upande huu, namtaka sasa hivi upande huu. Dada Nikori, karibu tuambie mstari wako mzuri kabisa, mtoto wa nyumbani pale anakutazama.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Nicole X Semiono, nitasema Mathayo 8 mstari wa 5. Nao unasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe, watoto wazuri. Dada Nicole yeye alikuwa anatuambia Mathayo 5 mstari wa 8. Unasema heri wenye moyo safi, kwa maana hao watamwona nani? Mungu. Amen. Jamani, sijasikia mmepasha makofi. Pasha, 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 pasha. 1 2 3 for you.
For you and for me.
Mwalimu anaenda upande mwingine. Huku namuona nani? Niko na dada mmoja mzuri anaitwa Dada Gradi. Dada Gradi, karibu, tuambie mstari wako kwa moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gladness Pascal. Nenda kusoma haya kwa moyo. Mithali 1 mstari wa 8 nao unasema, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, pia usiache sheria ya mama yako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka tumpe zawadi yake dada Gradi. Pasha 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 pasha. Twende 1 2.
For you and for me.
4. Kwa Kuna mtoto nyumbani anajifunza kitu. Kwa hiyo mtoto uliyetutazama kupitia Hebron TV, usiondoke hapo kwenye TV yako, endelea kutazama. Najua unajifunza vitu vingi, najua unaburudika, najua unaelimika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwalimu anamchagua mwingine, kaka Samuel, karibu tuambie mstari wako kwa moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu naitwa Samuel Julius Njau. Naenda kusoma mstari wa 7 unasema Mathayo 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapata.
Jamani, jamani, naomba tupashe, tupashe, tupashe kwa kaka Samuel. Pasha, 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 pasha for you.
For you and for me.
Jesus. Kaka Samuel yeye ametuambia Mathayo 7:7, katuambia ombeni nanyi mtapata. Si amepatia eh? Ombeni nanyi mtapata, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mwalimu kamsaidia kidogo, si ndio? Amen. Haya, tunaenda kwa mtoto mwingine, kwa mtoto mwingine. Kuna dada hapa anaitwa dada Debora. Anaitwa dada nani? Debora. Na yeye ana mstari wake kwa moyo. Dada Debora, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Debora Faustin Langisa. Naenda kusoma Mithali 3 mstari wa 3 mpaka wa 4. Nao nasema, rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za binadamu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumpe zawadi dada Debora. Pasha, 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 pasha. 1, 2, 3.
For you and for me.
And for me, Jesus is the best. Sasa leo nataka tumlete mtoto wetu wa mwisho ambaye ana aya yake kwa moyo. Alafu mtoto ulipo nyumbani jiandae kwa mstari ambao mwalimu Elizabeth amekuandalia ili na wewe upate kuukalili kama hawa watoto wa studio wanavyofanya. Karibu dada Joan.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joan Nehemia. Naenda kusoma Mithali 3 mstari wa kwanza, nao nasema, mwanangu usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wazuri, pasha pasha. Tunataka tumpe zawadi yake. Mtu anayefanya vizuri anapewa nini? Zawadi. Haya, twende twende, pasha pasha pasha. 1 2 3 for you.
For you and for me.
You.
The best.
Amen. Watoto mliopo nyumbani na imani mmejifunza vitu vingi kutoka kwa watoto wenzenu. Ila kuna mtoto mmoja mimi nataka nimsahau. Alafu aliniambia, mwalimu, mimi nina mstari wangu bwana kwa moyo. Huyu ni dada Karen. Dada Karen, naomba uniambie ule mstari wako, inuka. Inuka uniambie ule mstari wako bwana kwa moyo. Kuna mtoto pale anataka kukusikia mstari wako ule mzuri mzuri ulioniambia. Haya, tuambie unaitwa nani? Tuangalie kamera, tumwangalie mtoto yule pale anatutazama. Kuna mtoto anatutazama pale. Na mtoto anatutazama. Haya, unaitwa nani?
Kale.
Unaitwa Karen. Sema mstari wako. Sema tangazo. Jamani dada Karen, tuambie mstari wako.
Wow, jamani, mimi nimemsikia dada Karen. Wangapi wamemsikia dada Karen? Jamani, hebu mpashie. Ni pasha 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 pasha. Pasha pasha, makofi matatu kwa dada Karen. Wa wa wa. Tena wa wa. Ya mwisho wa wa. Tumpatie na ile zawadi yetu nyingine. 1 2 3 for you.
For you and for me.
Amen, amen and amen. Mtoto uliyepo nyumbani na imani umejifunza vitu vingi kutoka kwa watoto wetu waliopo studio ambao wametuelezea mistari yao walioikalili. Na wewe mtoto uliopo nyumbani usiondoke hapo ulipo. Mwalimu Elizabeth amekuandalia mstari mmoja mfupi sana ambao leo nataka na wewe uliopo nyumbani uukalili. Mstari wetu unatoka katika Yohana 3:16. Ni mstari mfupi sana. Leo nitakukalilisha mstari nusu, alafu kipindi kijacho na kuahidi tutamalizia nusu iliyobakia, ili mtoto wa nyumbani uweze kuukalili mstari wako vizuri na kwa uzuri, ili usiusahau. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtoto uliopo nyumbani, Mwalimu Eliza, ili uweze kuukalili mstari wako vizuri, amekuandalia kamchezo kidogo kupitia mstari huo huo. Sasa watoto mliopo studio, nataka tuwafundishe kitu watoto wanaotutazama. Nataka wao leo wajifunze na kuukalili ule mstari wetu wa Yohana 3:16 ambao unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali wawe na uzima wa milele. Amen.
For you and for me, Jesus is the best.
Sasa watoto wa studio, naomba tusimame. Naomba tusimame hapo ulipo. Mtoto wa nyumbani yuko vimakini, anataka kuangalia, je, mwalimu na wanafunzi wake leo wanataka kunifundisha nini kupitia huo mstari? Sasa kila mtu amgeukie rafiki yake. Na wewe mtoto unayenitazama kupitia Hebron TV, mchukue rafiki yako, kama ni baba, kama ni mama, kama ni dada, mwambie mama, na mimi nataka nifanye kama mwalimu Elizabeth anavyofanya na wale watoto waliopo studio. Kila mtu amgeukie rafiki yake. Karen na Gladness, kila mtu amgeukie rafiki yake. Kila mtu amgeukie rafiki yake. Kila mtu amgeukie rafiki yake. Amen. Mtoto unayenitazama kupitia Hebron TV, hii ni njia mojawapo ya kwenda kukukalilisha mstari wa Biblia ambao unasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo tutaenda kucheza mchezo mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa tunaanza. Kila mtu kamchukua rafiki yake. Na wewe unayenitazama, dada mzuri, kaka mzuri, mtoto mzuri, umeshamchukua rafiki yako? Muombe mama, muombe baba, muombe baba, na mimi nataka kucheza mchezo kama wanaocheza Mwalimu Eliza na watoto wengine. Ana, nenda kwa rafiki yako yule pale. Gilbert, umepata rafiki? Karen, come. Come, come. Karen, rafiki yako huyu hapa. Aya, tunaenda. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Aya, 1, 2, 3. Mtoto uliopo nyumbani, tunaanza. 1, 2, 3, twende. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu atakamtoa kila mwaminie asipotee. Maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, mwana wa pekee, kila mwaminie asipotee.
Sasa mtoto uliopo nyumbani, hii tulikuwa tunafanya zoezi dogo kukuonesha jinsi mtakavyofanya. Sasa tunataka kuanza sasa vizuri kabisa, ili mtoto uliopo nyumbani ututazame kwa makini na wewe ufanye vivyo vivyo kama tunavyofanya hapa studio. Haya watoto wazuri, tunaenda sasa kufanya vizuri kabisa ili mtoto aliyopo nyumbani akalili. Leo tunasoma tu kipande kidogo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminie asipotee. Tunaishia hapo. Alafu kipindi kijacho tutaunganishia tokea hapo. Haya, sasa watoto wazuri, nataka tuimbe kwa sauti ili watoto wanaotusikia kupitia Hebron TV watusikie kwa uzuri kabisa. Sawa eh? Haya, kila mtu akae na rafiki yake. Kila mtu, mwalimu amekosa rafiki, anataka naye kucheza. Mwalimu amekosa rafiki. Nani? Aha, sasa Aubrey. Okay. Haya, mimi nitacheza na Aubrey, njoo. Aubrey, njoo tucheze mimi na wewe. Haya, dada Ana kacheze na dada mwingine pale. Haya, geukianeni. Na mimi niangalie. Mwangalie Mwalimu Elizabeth. Tunaenda sawa eh? 1 2 3 twende. Kwa jinsi ulimwengu he ataka kila mwamini tena kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu he ataka kila mwamini asipotee. Mara ya mwisho, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu he ataka
Mwana wa pekee ila mwaminie asipotee.
Amen. Emu watoto mlipo studio, jipigeni makofi. Pasha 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 pasha. Nataka mpashe pasha pasha pasha. Makofi matatu. Wa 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 wa. Tena. Sasa safari hii tunataka tumpigie makofi mtoto anayetutazama kupitia Hebron TV. Geuka, mtazameni mtoto mzuri anayetutazama. Tunaenda kumpashia makofi. 1 2, pasha pasha pasha. Mtoto wa nyumbani, haya ni makofi kwa ajili yako wewe unayetutazama kupitia Hebron TV. Watoto wa studio wanawapenda sana, kwa hiyo wanawapashia makofi. Pasha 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 pasha. Nataka mwapigie makofi matatu mazito. Twende, 1 2 3. Ongeza. Mpeni salamu yetu for you.
For you and for me, Jesus is the best.
Tena.
For you and for me, Jesus is the best.
Wow, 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 wow. Asante sana watoto wa studio, Mungu mwema na wabariki. Sasa watoto wazuri mnaotutazama kupitia Hebron TV, hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha watoto kutoka ENCC Mji wa Bwana. Na hili darasa lilokopo leo mbele yenu ni darasa la utukufu. Lakini mtoto mzuri unayetutazama kupitia Hebron TV, kwamba mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine cha watoto kutoka ENCC Mji wa Bwana. Watoto wa Mji wa Bwana wana vitu vingi sana wamewaandalia. Na imani mtoto unayetazama kupitia Hebron TV, nina imani umejifunza kuhusu upendo, nina imani umejifunza mambo mengi kupitia kipindi hiki cha watoto kutoka ENCC Mji wa Bwana. Kwa hiyo ninakusii mtoto unayetazama kupitia Hebron TV, the mountain of peace and excellence, usiondoke kwenye kipindi, kwenye TV yako ya Hebron TV, kwani kuna vipindi moto moto vinavyofuata kupitia hapa Hebron TV. Wema wa Mungu hudumu juu yako. Shalom, shalom. Tuwaage watoto wanaotutazama. Bye. Amen.
Best.